Wahenga husema hujafa hujaumbika. Kijana Jumanne naye ameingia katika kundi la walemavu wa maisha kwa kupoteza kiganja chake. Star TV inafika nyumbani kwake na kushuhudia kilichotokea, lakini licha ya kuwa bado anauguza majeraha ya mkono wake, anadai uongozi wa kiwanda alichokuwa akifanyia kazi umeamua kumfukuza kazini bila kumpa stahiki yoyote ile, ilhali hata pesa kidogo ya kusafishia kidonda hakuwa nayo mfukoni.
Yaani nyie sehemu yoyote nyie nendeni kituo cha polisi, nendeni kwa Magufuli, yani hapa haki yenu nyinyi hamwezi mkapata. Mimi ndo nimesema kama mimi mwanasheria, na wale Wachina wakiendelea kusisitizia.
Lakini inatia uchungu sana na inasikitisha kupata ulemavu kazini ilhali unayemfanyia kazi akiwa hakujali.
Siwezi kufanya kazi ya aina yoyote, ila kikubwa serikali naiomba inisaidie sana, ingawa nipate haki yangu, ingawa nikaanzisha maisha yangu, sababu mimi na familia na watoto wawili wananitegemea.
Ndugu wa karibu wa Jumanne anasema wamejaribu kufuatilia haki za ndugu yao, lakini waliambuliwa kufukuzwa kiwandani hapo.
Wakawa wamekuwa wakali sana, wakasema bana, tuwafungulie geti tuwatoe nje kivyovyote, nyie mtaenda wapi? Ndio jinsi walivyosema zile kauli zao kwamba wataenda wapi, nendeni sehemu yoyote mnayoiona nyinyi, nendeni.
Siku zote mtenda makosa hupenda kuishi kwa kujificha, na hapa nipo nje ya kiwanda cha Amani cha kutengeneza sulfate, ambapo ndipo ndugu Jumanne alikatwa kiganja chake kwenye mashine za kiwanda hichi. Lakini raia hao wa Kichina wametoka nje na kuona kamera za Star TV, wamerudi kujifungia ndani na hawataki kuonyesha ushirikiano wowote. Wizara ya Kazi wanashauri waende kuonana na maafisa kazi wa eneo husika ili kusaidiwa katika tatizo hilo, huku wakala wa usalama na afya mahali pa kazi OSHA wakiahidi kulisimamia sakata hilo kwa kiwanda hicho kuwajibika kisheria.
Anatakiwa aripoti hilo tukio kwa mwajiri wake, na mwajiri wake anatakiwa sasa aripoti lile tukio kwa maafisa kazi wa eneo husika.
Sheria ni makosa na anastahili kupata adhabu. Adhabu yake kwa serious case kama hiyo sio chini ya milioni 10. Lakini kama hivi ambavyo mmetupa taarifa, nini kinachofanyika ni kwamba tutatuma timu.
Lakini mfuko wa fidia kwa wafanyakazi WCF wanasema kwa vile mwajiri hajawafikishia taarifa, basi wao watamtafuta mfanyakazi aliyeumia kuona ni jinsi gani wataweza kumpa msaada.
Kwa hiyo sasa alivyopata ajali, yeye pamoja na mwajiri wake wanatakiwa wajaze hii form then wawasilishe kwenye mfuko. Lakini kwa vile hatujapata taarifa hizo na hatujapata hiyo form ya kutaarifu juu ya ajali, basi then sisi tutakwenda kufuatilia pale tuone nini kinaendelea.
Kwa sasa serikali imetoa kipaumbele kikubwa kwa uwekezaji wa viwanda, lakini swali langu ni je, kuna umakini gani wa kusimamia haki za wafanyakazi wa viwanda hivyo? Nurdin Kabwanga, Star TV, Dar es Salaam.